Wewe husika tu katika hila, lakini nakwambia hakuna kitakachokuwa kitamu duniani baada ya Mbarikiwa kufariki au kuondoka. Hakuna, hakuna kitakachokuwa kitamu duniani baada ya Mbarikiwa kufungwa au kuteswa au kupigwa au kuuawa. Hakuna kitakachokuwa kitamu. Cheo chako, mke wako, malaya unayezini naye, uhubiri wako, watu uliokuwa na wakamua sadaka, nafasi ulionayo serikalini, mamlaka fulani, nguvu fulani ulionayo, iwe polisi, iwe mkuu wa wilaya, iwe msajili, iwe waziri, yeyote utakayehusika, hakuna kitakachokuwa kitamu baada ya Mbarikiwa kupatwa na mabaya, asema Bwana wa majeshi. Mimi nakusihi sana, nakusihi sana, linda sana cheo chochote ulicho nacho kisitumike kusababisha mabaya yampate Mbarikiwa. Kuna mahali wakati Pilato anahukumu kesi ya Yesu, walimwambia hivi, mke wake alimletea ujumbe, huyo mtu hana hatia, usihusike chochote katika mashtaka yake, usihusike chochote katika mashtaka yake. Mke wa Pilato alikuwa na uelewa mkubwa ya kwamba yale madhara hayataishia kwa Pilato peke yake, yataenda hadi kwake, yataenda hadi kwa watoto wake, kama yalivyotokea kwa watu waliomshtaki Danieli. Nawe nakusihi, asema Bwana wa majeshi, usihusike kushtaki au kushinikiza kwa namna yoyote, au hata kushtaki. Mimi ndo naenda kufunga utepe, naenda kulipua bomu, naenda kuwapiga fimbo. Nakwambia usihusike, usihusike kwa namna yoyote yoyote. Yaani kama wewe unalinda cheo chako, linda tu kwa kukaa kimya au kusema mimi jambo hili siwezi nikashughulikia, ila sioni hatia. Ishia hapo, ishia tu hapo. Sioni hatia juu ya mtu huyu, ishia hapo, ishia hapo. Sioni hatia juu ya mtu, ishia hapo. Nawa mikono. Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije tena mbele yako kuzungumza maneno ambayo yanaweza yakachangia namna fulani katika hatima yako ya milele kuwa bora. Leo nitazungumza sana na wenye mamlaka, wenye vyeo, wenye nafasi za maamuzi, na ningependa kama klipu hii haitawafikia moja kwa moja kwa kuiona hapa, basi kama unaweza kuwafikishia, wafikishie, wafikishie, kwa kuwa lengo la kuongea hapa si kushughulika na wenye mamlaka peke yao. Hata wewe ambaye leo ni raia, siku nyingine unaweza kuwa mwenye mamlaka, unaweza kuwa na nafasi fulani. Ile nafasi utaitumiaje ili uitumie nafasi, lakini wakati huo huo pia ulinde hatima yako ya milele ambayo Mungu alikuweka duniani kwayo. Title yangu leo inasema huwezi ukamtesa mwenye haki na wewe ukabaki salama, au usithubutu kuhusika kwenye mateso ya mtu asiye na hatia. Usithubutu kuhusika kumtesa mtu, kumuumiza, kumpiga au kumfanyia chochote kile ambacho ataumia wakati hana hatia yoyote. Uhalisia na ukweli ni kwamba sio tu kwa sababu ya nyakati tunazopitia ndio maana tunatoa clip kama hizi au kuonyesha kana kwamba tunakutisha. Si kweli kwamba tunakutisha, ndio uhalisia wa Biblia. Biblia hii tunayoisoma ni Biblia ambayo babu zetu wa imani walipitia namna mbalimbali za kutofautiana na ulimwengu. Wako watu walidhani kwa kuwapiga, kuwatesa, kuwafitinisha na wafalme na namna nyingine nyingi, walidhani wamefanikiwa, walidhani wamepiga hatua, wameweza. Ni kweli nafahamu fika kwamba kwa mtu kama baba yetu Mbarikiwa ni mtu ambaye kwa kuongea makosa ya watu na kukosoa anaonekana ni kama ni mtu anayeharibu ulaji wa watu fulani ambao wanapenda kula bila kufanya kazi au wanapenda kula zaidi ya kazi wanazofanya. Yaani anafanya kazi kidogo, anataka kula zaidi. Sasa ni ukweli fika kwamba mna uwezo wa kumfanya chochote ikiwa Mungu atawaruhusu, ikiwa Mungu atamweka mikononi mwenu, ikiwa Mungu atawaruhusu. Narudia tena hii kauli, Ikiwa Mungu ataruhusu au atawaruhusu mfanye chochote, mna uwezo kumfanya. Lakini ikiwa Mungu hatawaruhusu, hamwezi kumfanya. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa uhai wa mwenzake. Hakuna, hakuna. Anaweza akampiga risasi, anaweza akajaribu jitihada zote. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa roho. Roho anayetoa ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Wako watu kama kina Yohana waliwahi kukatwa vichwa, lakini vichwa viliunganika tena, walitumbukizwa kwenye pipa la mafuta wakatoka wazima. Jitihada zote za kuwaua zilishindikana. Hatimaye mwisho wa yote wakaona huyu mtu tukamtupe tu kwenye kisiwa kule cha Patmo akafie huko. Najaribu kuongea haya ili uwe unajua kwamba hivi vitisho ambavyo mnatishia, takuja tapiga mabomu. Mabomu sio kitu cha kutisha kihivyo, sio kitu cha kutisha kihivyo. Sembuse katika yote hayo, maisha ya imani huwa hatuogopi na tushangai kupitia dhiki na adha za aina mbalimbali. Na niwaambie tu kweli kwamba ukishamfunga Mbarikiwa, anayefuatia ni mimi hapa, ni mimi hapa, mimi niko Dar es Salaam hapa, ni mimi hapa, kwa kuwa mimi nimedhamiria na nimekusudia kuvaa roho yake 100%. Mahali alipotenda wema nimekusudia kufanya wema, mahali alipoongea uovu nimekusudia kuongea uovu, mahali alipofanya ibada nimekusudia kufanya ibada, sio kwa kibali cha mtu fulani. Kwa kibali tu cha kwamba ibada zitaniponya, zitanibadilisha, zitanisaidia, sio kwa kibali cha mtu fulani. Mi naamini kufanya wema, kumsaidia mtu hakuhitaji kibali, hakuhitaji kibali. Kibali kinahitajika katika maovu, sio katika mema. Kufanya mema hakuhitaji kibali. Kumsaidia mlevi aache ulevi hakuhitaji kibali. Kumsaidia anayebuia madawa ya kulevya aache hakuhitaji kibali. Kumsaidia malaya aache umalaya hakuhitaji kibali. Kumsaidia mzinzi aache uzinzi hakuhitaji kibali. Kibali kinahitajika katika mambo ambayo yanahatarisha maisha ya watu, sio katika mema, sio katika mema. Serikali tu zimeweka mambo mengine katika namna fulani za ugumu na kutatanisha tu kufanya wema na wanaofanya mema wakate tamaa. Mi siko tayari kwa hayo. Hata mkitaka na mimi mje mnifunge tu hata kabla mjamfunga babangu, lakini mimi nadhani kufanya wema, sio nadhani, ndo naelewa hivyo, mema hayahitaji kibali. Huwezi ukawa unamuona mtu anakaribia kufa eti ili umsaidie ukaombe kwanza kibali cha serikali au kibali cha mtu fulani ndo umsaidie. Hamna, mema hayahitaji kibali. Lakini naongea nini hapa? Kwamba mimi nimekusudia kuvaa picha yake na maisha yake 100%. Nimekusudia kumvaa yote yote. Kwa hiyo mkimaliza kumfanya mnachotaka kumfanya, muwe mnajua ya kwamba kuna wengine ambao tunavaa roho yake, tupo bado, tupo bado, mtamuua ila roho yake itaambukia. Hivi sasa tumeshaambukia, na kiujumla falsafa na mitazamo yake na njia alizopita na maisha aliyopita ni moja kati ya maisha yatakayosumbua sana mamlaka za Tanzania na za dunia nzima. Kwa hiyo hata sasa hivi mkimuua, tunaongea hii lugha kwamba mmeshachelewa. Falsafa zake bado zitaishi. Wana mapinduzi kabisa huwa wao wanakufa, lakini roho au falsafa zao huwa hazifi. Falsafa au roho zao huwa hazifi. Kumuua mwanamapinduzi haujaua falsafa, umeua mtu, roho yake inaishi, umeua mwili. Maandiko anasema msiogope wale wawezao kuua mwili wakashindwa kuiua roho. Roho ya mwanamapinduzi, roho ya mwanafalsafa, roho ya mtu anayetaka utu na haki itawale, huwa haifi. Unakufa mwili huu mwili, lakini roho ya utu na haki kutawala duniani. Kwa hiyo roho inatoka kwa Mungu mwenyewe, haifi kwa jitihada yoyote ya mtu yoyote. Lakini nikupe onyo hili uliye na mamlaka yoyote, kwa kuwa inaonekana tu kwamba ukienda kwa mkuu wa wilaya kumuuliza, bwana, kosa langu ni nini, nakwambia hauna kosa, lakini walio juu ndo wamesema. Hasa walio juu, walio juu, hata ukifika kwa mawaziri na wenyewe wanasema walio juu. Kwa msajili limetoka juu, kwa mawaziri limetoka juu, kwa makamu wa mali limetoka sawa, limetoka juu. Kwa kuwa kila mtu sasa hivi nafasi alionayo ni kutetea tumbo lake, kwa sababu hakuna mtu anayeweza katetea utu na haki. Anaogopa utu na haki Vinakuhatarisha sana uhai wako, kuhatarisha sana utu wako, kuhatarisha ajira yako, tumbo lako utakulaje, na uwezekano wewe kuishi vizuri. Kila mtu anatetea tumbo na uhai wake na kusema limetoka juu, mimi natimiza tu lilotoka juu. Sasa mimi nakwambie huko huko juu lilikotoka, ole wako utakayetimiza. Ole wako utakayetimiza. Huko huko lilikotoka huko. Ole wako utakayetimiza. Ole wako, nakupa ole. Nakupa ole, wewe ni askari, ni mkuu wa wilaya, ni waziri, ni msajili. Ole wako utakayetimiza. Ole wako. Nakuhakikishia hakuna fimbo itakayotua katika mwili wa mwenye haki ambayo hiyo fimbo haitakuwa na malipo. Hakuna hila itakayokuwa haina malipo. Ili agizo kuna mtu kalitoa, kuna mtu kalitoa agizo la wenye haki kuacha kuabudu, kuna mtu kalitoa. Kuna mtu kalitoa na amelitoa asijue ya kwamba hatuko duniani kwa mipango yetu. Duniani hapa hatukupenda sisi tutokee wakati huu, hatukupenda kabisa, na hatuko duniani kwa mipango yetu. Hapa duniani tuko na tumejikuta na tunaishi kwa mpango wa yule aliyetuweka. Haya tunayofanya, kubadilisha walevi waache pombe, kubadilisha makahaba waache ukahaba, wabuyaunga waache, haya sio ya kwetu sisi. Haya ni maagizo ambayo Biblia hii imetuagiza, enendeni ulimwenguni kote mkafanye hivi vitu. Sio sisi tuliotaka. Yuko mwenye hili kusudi, yuko mzee mwenyewe ambaye wewe tangaza tu kwamba ametoka juu. We si unasema kuwa ametoka juu? Walikuweko wenzako ambao walitimiza aliyotoka juu, halafu uone kilichotokea. Usomee kidogo katika Danieli hapa, kidogo tu, kidogo, lakini wako wengi sana ambayo yaliyotokea kama haya yametoka juu. Usomee kidogo kidogo tu katika Danieli hapa. Danieli kwanza nianzie Danieli 3 mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu, hatukubali kuzitumikia dini zenye ugomvi. Unasikia sijui AGT wanagombana waskofu. Hatukubali kuzitumikia dini, ndio dini zilizosajiliwa hizo. Sasa waliosajiliwa wote wanafanya madudu tu, alafu serikali na mamlaka, hivyo ndo mnaona ndo vizuri. Haya, hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu iliyosimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba. Ni mfalme huyu anatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa, ndio kama wewe sasa unayetimiza amri, baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego, mashujaa waliozoea kuwatesa wahubiri wengine, waliozoea kuwatesa maaskofu, wakidhani kila mhubiri ni mhubiri. Mashujaa kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo iliyokuwa ikiwaka moto. 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iwakayo iliyokuwa ikiwaka moto. 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iwakayo iliyokuwa inawaka moto. Sasa mashujaa walikufa. Mashujaa walikufa kwa ule mwali tu wa moto. Mashujaa waliozoea kutesa wahubiri wengine, waliozoea kupiga, kufunga wahubiri wengine. My dear, teseni tu wahubiri wengine hao, kwa kuwa wao wana vitambi vya kufilisi watu, wanakamua sadaka, Wanawaza zinaa, umalaya, washazinizini. Teseni hao, teseni hao, au teseni sana, sio mwenye haki. Mwenye haki ni kiumbe mwingine kabisa. Huwezi kumtesa mwenye haki halafu ile damu yake isibaki kwenye mikono yako. Na kuhakikishia, teseni hao, usije mwali wa moto kwa kuangukia wewe. Ni kweli unaweza ukampiga, ukamrusha kichula uchi wa mnyama, ukamtesa, kwa sababu tunasikia gerezani kuna mateso aina mbalimbali, kuna kusachiwa, unavuliwa uchi wa mnyama. Sawa, ni sawa, mtamdhalilisha sawa, hata Kristo aliteswa uchi wa mnyama, lakini nakuhakikishia damu yake lazima itakuangukia. Unaweza ukapatwa na mabaya ambayo hujawahi kupatwa. Mimi nikwambie hili jambo, wewe epuka tu, epukia mbali kabisa, epukia mbali. Hata kama wewe ni askari, sijui ni RPC, mkuu wa wilaya, sijui ni waziri nani, epukia mbali. Wewe nafasi yako ya kufanya wema unaweza kufanya, ifanye, ila hili jambo epukia mbali kabisa. Mwenye haki ni mtu ambaye usithubutu kuhusika katika mateso yake, epukia mbali. Nakwambia, mimi nakwambia hapa nilipo siogopi gereza, siogopi jela na hata kifo siogopi, lakini nakwambia hivi, kumtesa mwenye haki epukia mbali, usiwe ni wewe utakayemtesa. Walikuwepo akina Paulo, walifurahia Stefano kupigwa mawe, kuuawa, lakini kwa Stefano kuuawa, wao wenyewe wakarubuniwa na ile nguvu na ule uwezo. Yesu anasema, kwa nini waniudhi? Kwa nini waniudhi? Wao wenyewe wakajikuta wameingia katika adha za namna mbalimbali, kuteswa kwa ajili ya jina. Nakwambia damu ya mwenye haki, maumivu ya mwenye haki, mwenye haki hawezi akateswa bure bure tu hivi, haiwezekani, haiwezekani. Hawa mashujaa katika Danieli 3 walikufa, lakini Shadrach, Meshach na Abednego waliingia kwenye moto wakatoka wakiwa salama. Alitokea mtu wa nne katikati yao, na hatimaye mfalme akatangaza asiabudiwe mtu mwingine isipokuwa Mungu wa watu hawa. Wewe unaweza ukapitia adha aina mbalimbali, unaweza ukapitia magonjwa, mateso, vilema vya ajabu, ukapata mabaya ya kila aina. Mungu ni Mungu wa visasi. Wacha nikusomee tena katika Danieli watu waliotafuta kumshtaki Danieli yani hawakupata sababu ya kumshtaki, ila tu tufanye fanyeje? Ndio kama ambavyo mnatafuta kumshtaki Mbarikiwa, hamna sababu. We nenda kwa yeyote, alafu angalia sababu anazokupa, eti unasaidia wabuia unga kuacha kubuia unga. Hiyo sio kazi yako. Unasaidia walevi kuacha ulevi, majambazi kuacha wajambazi, hiyo sio kazi yako. Kazi ya neno la Mungu ni nini sasa? Kazi ya Biblia ni nini? Sababu kazi ya Biblia ni kuwatoa watu katika vifungo walivyofungwa na shetani. Ndio kazi ya Biblia, ndio kazi ya ubiri. Kazi ya ubiri ni nini sasa? Kazi ya ubiri ni kula sadaka. Kazi ya ubiri ni kula mafungu ya kumi. Kazi ya ubiri ni kuzini na washirika, kuwaza tamaa. Au kazi ya ubiri ni nini? Kazi ya ubiri ni kulea malaya kanisani. Kazi ya ubiri ni nini? Kama kubadilisha makahaba, kuacha ukahaba, sio kazi ya injili na ubiri, na sio kazi ya damu ya Kristo. Kazi ya ubiri ni nini? Mnavyosajili, mnaviita makanisa, mnasajili kwa mwongozo wa Biblia, mnasajili kwa mwongozo wa nani? Na nyie ni akina nani? Mmewekwa na nani duniani? Nani amewapa hiyo mamlaka? Mamlaka yoyote ulionayo, uzima, uhai, pumzi ulionayo, sio ya kwako hiyo. Yuko mtu aliyeruhusu upewe hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka umepewa na rais, umepewa na waziri, hiyo mamlaka yuko aliyempa mamlaka, mwenye mamlaka aliyekupa mamlaka wewe. Danieli 6 mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli. Basi mapolisi, wakuu wa wilaya, wakuu wa dini, kwa sababu tunajua wote mnahusika, wakuu wa dini, watu aina mbalimbali, mnatafuta hila ya kumshtaki Danieli. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli na kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Hawakuweza kuona sababu wala kosa. Mchungaji wewe hauna kosa, lakini ndo tumeagizwa. Mchungaji wewe hauna kosa, lakini ndo tumeagizwa. Haya, wewe timiza hayo maagizo afu uone. Sikia. Lakini hawakuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, Tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake, katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Yaani Danieli ili tumshtaki, dawa yake ni tumzuie kuabudu, ndio shtaka kubwa. Lakini Danieli hivi hivi hatuwezi kumshtaki, hatuwezi, hana kosa, hana ila katika utendaji wake, katika injili yake, katika mahubiri yake, katika njia zake. Njia zake zimenyoka kama chuma cha reli, hakuna hila katika njia zake. Sikia. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Hawa watu walidhani wamefanya hila, kwa sababu Dario alikuwa anampenda Danieli. Walidhani wamefanya hila kumzunguka Danieli au kumzunguka Dario ili Danieli atakavyoabudu kinyume na ile sheria ya Wamedi na Waajemi, Danieli atumbukizwe kwenye tundu la simba. Walidhani wamefaulu. Mstari wa 10, hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hakuna utaratibu ambao tutabadilisha, tutapunguza au tutalegeza. Hakuna. Tutaendelea kama tulivyokuwa tukifanya tokea hapo. Sasa nikusomee kidogo kilichowatokea hawa jamaa. 18 au nianzie ngapi? Nianzie 15. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Kuna watu walihusika kumleta Danieli na kumtupa katika tundu la simba. Kuna watu walihusika. Kuna watu walihusika kumleta Danieli na kumtupa katika tundu la simba. Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, kwa sababu mfalme alikuwa anampenda Danieli, watu tu walimfitinisha. Akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa. Asubuhi 19, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi na alionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Mbele za Mungu sikuwa na hatia, lakini hata mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki. Wakaletwa nani? Sikia, wakaletwa wale watu waliomshtaki. Wakaletwa wale watu waliomshtaki. Narudia 24, mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao. Sikia haya maandiko vizuri wewe, usijikute tu Nitapiga bomu, mtamkia mochwari. Usijikute wako wenzako walijikuta kuwashtaki wenye haki. Mwenye haki kumshtaki wewe jikute tu natimiza amri. My dear, ni bora siku hiyo kama wewe ndio umeambiwa kwamba nendeni mkafunge utepe pale, ni bora tu uombe, hata upige magoti, mwambie kiukweli mimi naogopa madhara, naogopa madhara, naogopa madhara. Mwambie tu yale kwa giza, mwambie naogopa madhara, naogopa madhara. Kumtesa, kumuumiza mwenye haki, unataka madhara. Sikia, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, wao na watoto wao na wake zao. Si unakaa mahali na kahaba mnashauriana tukafunge watu kuabudu? Haya, nendeni mkafunge, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Nikwambie nini tena? Akina Yuda Iskariote walipokea vipande 30 vya fedha kwenda kumsaliti Yesu. Lakini baada tu ya Yesu kusalitiwa, hakuna kipande cha fedha kilichokuwa kitamu. Baada ya Yesu kuingia kwenye mateso, hakuna kipande cha fedha kilichokuwa kitamu. Kuna watu wakuu wa dini kwa kutetea matumbo na masilahi zenu, mnaamua kumfitinisha Mbarikiwa na mamlaka, kusema haya anayohubiri sio Biblia, sio neno la Mungu. Kuna watu wenda mnajiita sijui CPCT sijui nani, mnajikuta ni mafarisayo, mafarisayo, mmesoma theolojia, mna vyeti sijui CPCT ndo ambao nyie mnapitisha mtu asajiliwe kanisa. Haya, kuna watu mnajikuta mna makanisa yaliyosajiliwa, mnasema mtafungiwa sio muda nyie hamjasajiliwa. Hatujasajiliwa kwa jinsi ya dunia hii, tumesajiliwa kwa jinsi ya haki na kwa jinsi ya mbinguni, ambayo haki yetu itatushuhudia ukweli huu. Wewe husika tu katika hila, lakini nakwambia hakuna kitakachokuwa kitamu duniani baada ya Mbarikiwa kufariki au kuondoka. Hakuna, hakuna kitakachokuwa kitamu duniani baada ya Mbarikiwa kufungwa au kuteswa au kupigwa au kuuawa. Hakuna kitakachokuwa kitamu. Cheo chako, mke wako, malaya unayezini naye, uhubiri wako, watu uliokuwa na wakamua sadaka, nafasi ulionayo serikalini, mamlaka fulani, nguvu fulani ulionayo, iwe polisi, iwe mkuu wa wilaya, iwe msajili, iwe waziri, yeyote utakayehusika, hakuna kitakachokuwa kitamu baada ya Mbarikiwa kupatwa na mabaya, asema Bwana wa majeshi. Mimi nakusihi sana, nakusihi sana, linda sana cheo chochote ulicho nacho kisitumike kusababisha mabaya mpate Mbarikiwa. Kuna mahali wakati Pilato anahukumu kesi ya Yesu, walimwambia hivi, mke wake alimletea ujumbe, huyo mtu hana hatia, usihusike chochote katika mashtaka yake, usihusike chochote katika mashtaka yake. Mke wa Pilato alikuwa na uelewa mkubwa ya kwamba yale madhara hayataishia kwa Pilato peke yake, yataenda hadi kwake, yataenda hadi kwa watoto wake, kama yalivyotokea kwa watu waliomshtaki Danieli. Nawe nakusihi, asema Bwana wa majeshi, usihusike kushtaki au kushinikiza kwa namna yoyote, au hata kushtaki. Mimi ndo naenda kufunga utepe, naenda kulipua bomu, naenda kuwapiga fimbo. Nakwambia usihusike, usihusike kwa namna yoyote yoyote. Yaani kama wewe unalinda cheo chako, linda tu kwa kukaa kimya au kusema mimi jambo hili siwezi nikashughulikia, ila sioni hatia. Ishia hapo, ishia tu hapo. Sioni hatia juu ya mtu huyu, ishia hapo, ishia hapo. Sioni hatia juu ya mtu, ishia hapo. Nawa mikono. Vinginevyo atakayo kupata si tupo, lakini hata tusipokuwepo, haki ya mtu haiendi bure bure, haki ya mtu haiendi bure, nakwambia, asema Bwana wa majeshi. Niishie hapo, niishie hapo. Wenye mamlaka, wenye nafasi mbalimbali, sasa hivi mkitaka mfanye lolote, mfanye lolote, tushajizila, tushakata tamaa ya kuishi sasa hivi duniani. Penyewe hakuna kitamu hapa, kuna kitamu chochote hapa duniani. Kwa hiyo fanyeni mnachotaka.
Fanyeni mnachotaka. Hii ni sauti ya mtoto wa simba, naye yuko kwenye mafunzo ya kuwa simba.